You leaders from different countries of the world, go to true prophets of God, people who cannot be bought by money, not because they are rich, no. They will stand by the truth and tell you the truth. Go to them and sit down with them. They will tell you the truth. They will advise you. They will seek God for you. And they will give you the true advice. If they are very harsh, you can even visit them like Nicodemus visited Jesus, even at night. Haja gani uende kwa mtu anayekuombea na unamlipa na unakufa, alafu anakuzika? Amekukula ukiwa hai, anakukula. Hey. Unaenda kwa mtu anakuombea maombi ya uongo ukiwa mgonjwa, ukifa pia unamlipa anakuzika. Alafu nyinyi huwa mnasema huyu mchungaji amesimama na sisi sana. Amesimama na sisi sana huyu akiwa mgonjwa, hata wakati wa kukufa amekuja akamzika. Nyinyi mnapotea. Na sijamalizana na nyinyi mlioko ng'ambo. Mtu yeyote, najua ng'ambo iko na matatizo, lakini mimi nawashauri, tokeni huko, nendeni kwa nchi zenu ama kwa nchi yoyote mahali kuna Mungu. Lipeni gharama, nunueni tikiti ya ndege, pandeni ndege, nendeni kwa nchi yoyote mahali kuna Mungu. Kaeni hapo kwa wiki, msikilize huyo akuombee. Utarudi ng'ambo, utarudi ukiwa umepona, utarudi ukiwa na kazi, utarudi ukiwa na ndoa ya heshima. Lakini hii huduma ya simu mnafanya hii, mutaliwa pesa kwa simu. Mnapenda wale ambao wanakwambia, "Oh, man of God, I've come." Mnasemanga yule nabii mwingine hapati time na watu, huyu anapata time na watu. Nendeni kwa yule ambaye anapata time na wewe, mutaliwa pesa. Na mimi huwa nanyamaza hivi, hata nikijua mnaliwa pesa nanyamaza hivi tu mpaka mliwe mwishe. Mkishaisha nawaambia okay, ndio okay. Sasa mmeamuka. Maandiko yanasema yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu aliliwa pesa zake zikaisha, ndiye akaenda kwa Yesu. Mutaliwa muishiwe kwanza, sababu hamusikii. Mtu anakuambia pastor, nimekuongelesha kwa Facebook, na unamwambia mimi siongei na mtu kwa Facebook. Pastor, nilikuongelesha ni huwa na discuss na wewe kwa WhatsApp. Unamwambia jameni, siko huko. Yeye anataka tu, pastor, nataka nisikie sauti. Heri wewe unasikia sauti yangu ya nini? Mungu asikie sauti yangu akujibu, sio wewe usikie sauti yangu. Naongea na Mungu, sikuongeleshi. Nendeni kwa wale ambao wanawaongelesha, anakwambia mwanangu, ehe, umetoka Amerika, ehe, umekuja, ehe, nilikwambia uje, ehe. Haya, mutaliwa pesa. Heri yule ambaye hataki kukuona. Elisha akamwambia Naaman, huko kaa hapo kwa huo mlango, nenda ukaoge upone na uchukue fedha zako uende. Hamtakangi kusikia wachungaji kama hao. Nyinyi mnataka wale ambao wanakuambia piga magoti in the name of Jesus. Heri yule ambaye ataongea akiwa mbali itatendeka, kuliko yule ambaye ataketi na wewe. Nyinyi watu wa ng'ambo, nyinyi watu wa ng'ambo, pesa zenu zinaisha. Mnakoniwa kwa Facebook, kwa YouTube, mnaenda kwa mama maombezi, nabii muombezi. Nyinyi watu wa ng'ambo, Hamtaki kuenda kwa madhabahu kutulia na kuketi kufundishwa. You are up for gain and you are up to be sold. Manabii wameinuka wanawakula pesa. Wengine mko na manabii wenu ambao mkiwapigia simu anawaombea usiku. Anakwambia mamako amefanya hivi, amefanya hivi, pesa zako zinaenda. Na mimi Ezekiel nawaonya na msikii shauri zenu. Elisha alimwambia Naamani, nenda ukaoge mara 7 usije hapa. Na alipotaka kuleta sadaka yake akamwambia sichukui. Nyinyi mko na masadaka zenu munaliwa na msikii shauri zenu. Nanyi viongozi munadanganywa na manabii wa uongo, na ninawaonya na msikii. Munakusanya mabishops, munakusanya maprophets, wanawatabiria maneno ya uongo na msikii. They will tell you all is well when nothing is okay. They will tell you things are bad when things are okay. I warn you. Prophets and servants of God are up for sale and for gain. They will tell you things are bad when things are okay. They will tell you things are okay when things are, provided you satisfy them. Nimeenda kwa viongozi wangapi ambao sitakwambia na wamenipa sadaka nikakataa. Siku moja nilikuwa kwa ofisi fulani na nikaambiwa hii ni sadaka yako na nikakataa, na aliyekuwa anaipeana, aliyekuwa ameniita akaniambia, unajua huyo kiongozi hata sikia vizuri umekataa sadaka. Nikaambia no. Why are you offended when I don't receive offering? Kwa nini unakasirika nisipochukua sadaka yako? Kwani must I? You want the voice of God and the message of God. You've received the message of God. Whether you give or you don't give, you wanted the voice of God. Imagine if you could manipulate me with money. Imagine that when you give to me, I give a favorable prophecy. Look at that. Nyinyi watu wa Mungu mtaingia kwa mashimo kwa sababu ya manabii ambao wanaweza kuwapa unabii kwa sababu uko mbele yake. Man of God, prophesy. Yes, prophesy. This thing you call prophesy, prophesy. Don't you see you've killed prophets of God because of this? Prophesy. Prophesy, man of God. Na nyinyi watu wa Mungu mkiambiwa prophesy, you feel good and they have killed you. Now you see, you are somewhere and now you are nowhere because of these people who are praising you. Prophesy, man of God. Prophesy, woman of God. Ya la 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 la. What are all these things? You are mocking God's altar. People are laughing at God. Siku hizi mtu hataki hata kujiassociate na mtu anaitwa prophet. Anaanza kuwa tu na kakipawa kadogo. You copy everything, even things that are not of God. Prophesy. Prophesy, man of God. Prophesy, my mighty woman of God. But what are all these things? Where is humility? Where is sanity on the altar? Where did it disappear to? The reverence in the presence of God, where did it go to? Watu wanatucheka. Wanatucheka.
Cheka, wanamcheka Kristo. And these are all the reasons why God told me, seek me more. I want to teach you things. Seek me more.